Nashukuru sana, nashukuru sana sio tu kwako, lakini pia nashukuru sana kwa vyombo vyote vya habari na ningependa kuwataja wote kwa kimoja kimoja, lakini nawashukuru sana. Imekuwa ni wakati mzuri sana. Mwaka wa 6 sasa tunafanya Tanzania Fashion Festival tangia mwaka 2018. Kwa kweli ama hakika imekuwa ni safari ndefu sana, safari yenye mafanikio makubwa, na naweza tu kuwashukuru wa Tanzania kwa uelewa wao juu ya sekta ya mitindo, lakini vile vile vyombo vya habari, watu mashuhuri, ladies and gentlemen, kwa kila mtu nashukuru sana. Tanzania Fashion Festival ni jukwaa ambalo lina leta kwa pamoja vitu mbalimbali ikiwemo mavazi ya majira ya joto, yani summer, lakini pia inaleta pamoja muziki kwa tafsiri ya muziki wa hapa nyumbani Bongo Flava Music, lakini vile vile muziki wa jazz ambao unajua muziki una wa kutuliza kidogo, lakini vile vile inaleta pamoja dansi, shopping pamoja, na ni tamasha ambalo kwa kweli limekuwa likizidi kuwa kubwa siku baada ya siku, na kwa sababu tumeona namna gani watu wanapenda kuchukua muda wao kufurahia fashion, kufurahia dansi na kadhalika, na ni mwaka huu ni mwaka wa 6 sasa, na kwa kweli tunajivunia sana namna ambavyo tumezidi kukua.
Na baada ya uzinduzi leo ambao umefanyika, ni kitu gani ambacho kinafuata?
Huu ulikuwa ni uzinduzi ambao tumefanya hapa kwenye hoteli ya Hyatt Dar es Salaam Tanzania, lakini kinachofuata sasa itakuwa ni matukio mbalimbali ikiwemo usahili wa wanamitindo, yani model casting. Ningependa kusema rasmi kwamba usahili tutatangaza hivi karibuni, lakini vile vile kutakuwa kuna activities mbalimbali za watu mashuhuri kukutana, kunywa pamoja. Mwaka huu mdhamini wetu mkubwa ni Smirnoff ambayo ni chapa kutoka SBL, ambayo hawa tutaweza kukutanisha na watu mbalimbali mashuhuri kwenye mitindo na kwenye style za maisha, kuweza kukutana na kuweza kupeana joto kuhusiana na fashion show hii. Lakini finali yake mwishoni ni tarehe 30 mwezi huu wa 9, ambao kwanza tumeuanza leo, tumeanza na Baraka unajua, ambayo shughuli ya finali itafanyika pale Terrace Slipway Masaki kuanzia mida ya saa 6 mchana hivi mpaka saa 4 jioni. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, na wakaribisha sana, tunawapenda sana.
Kwa kijana ambaye anapenda fashion akitaka kushiriki labda kwenye Tanzania Fashion Festival, anaweza shiriki vipi?
Huwa tunakuwa tuna usahili, huwa tunakuwa tuna tangaza usahili kwa wanamitindo, na tutatangaza hivi karibuni tarehe za usahili. Kwa hiyo watu waweze kukaa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Akaunti yetu kwenye Instagram ni @TanzaniaFashionFestival, tu follow pale tuweze kupatisha habari zaidi itakayofuata. Lakini tarehe 30 mwezi wa 9 Slipway Masaki, ndio mpango mzima, ndio finali ya Tanzania Fashion Festival 2023. Kwa kweli tumekuwa sana kama sekta ya mitindo, majukwaa ambayo yameweza kumudu kwa muda wote huu ni machache, na ningependa tu kusema kwamba hii inatokana na jitihada kubwa sana ambazo sio sisi kama mimi pamoja na timu yangu tunafanya kama mwenyekiti wa kamati, lakini pia wadhamini imekuwa ni sehemu kubwa sana kuweza kufanikisha hili, kuweza kufanikisha majukwaa ya mitindo. Lakini vile vile uelewa wa Tanzania juu ya masuala ya mitindo umekuwa, na nadhani kwamba majukwaa kama Tanzania Fashion Festival ndio ambayo yanasababisha ukuaji huu uweze kutokea. Leo tumeweza kuona watu wengi maarufu ikiwemo Miss Tanzania waliopita, Nasreen Karim dada yangu mwaka 2008, Rose Manfere Miss Tanzania mwaka 2021, Victoria Martin pia naye alikuwa Miss Tanzania mwanamitindo, wabunifu wa mitindo kina Jamila Vera Swai, kina Asia Darius. Kwa kweli nimefurahi sana. Imekuwa ni siku nzuri, na wewe Mtanzania ambaye unanitazama hivi sasa na kukaribisha sana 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 tarehe 30 Septemba pale Terrace Slipway Masaki.
Wasafi TV.